Yes bana, ile Tulia Trust Marathon ambayo ilikuwa ni final siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 5 imeshamalizika pale katika viwanja vya Sokoine mkoani Mbeya, lakini tulipata nafasi ya kukutana na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wamehudhuria katika kongamano hilo. Lakini kwanza picha linaanza, ilifanyika ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini pia ilifanyika mtaani ambapo kama unavyoona kilomita tofauti tofauti zilikuwa zinakimbiwa na washiriki akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mnavyomuona hapo, ambaye ndo aliongoza jahazi, lakini pia alikuwepo mama yetu mwenyewe Spika Bunge Tulia mwenyewe alikuwepo naye akiongoza jahazi. Kama unavyoona mwanzoni kabisa ndo walikuwa wanaongoza hawa viongozi, lakini pia tulibahatika kukutana na crew kutoka Wasafi akiwemo Zuchu, Mbosso, Lavalava walikuwepo pia kwenye marathon hiyo ambayo imefanyika mkoani Mbeya. Jicho la Ushuani Media ilibahatika pia kukutana na hawa watu kama unavyoona hawa hapa. Lavalava pembeni unamuona, katikati Zuchu pale, lakini bila kumsahau Mbosso wako hapa ambao pia waliamsha kinomanoma kwa mizuka mikubwa. Lakini msafara ulikuwa ni mkubwa sana kutokea mtaani na kuelekea pale katika viwanja vya Sokoine ambavyo vinapatikana pale mkoani Mbeya. Ushuani Media hili hatukuliacha liende hivi hivi, lakini kitu pekee ambacho nilifurahia pia ni pamoja kuona gari tofauti tofauti ikiwemo gari ambulance kwa ajili ya kubeba mtu yoyote ambaye atakuwa amezidiwa, lakini pia gari za mafande kwa ajili ya usalama, kitu ambacho pia nilikiona cha tofauti katika marathon hii ambayo ilikuwa inafanyika mkoani Mbeya. Sasa kulikuwa na vikundi tofauti tofauti kutoka Chunya, vilikuwepo vikundi vya Club Jogging, lakini pia kikundi cha Club Jogging kutoka Sumbawanga Swax Jogging walikuwepo wamewakilisha pale kama unavyoona jamaa zangu ambao walikuja pia kushiriki, walikuwepo hapa akishika bendera ya Swax Club Jogging pamoja na ndugu zetu kutoka Iringa walikuwa wameongozana hapo, lakini bila kusahau Chunya Jogging, Mbalizi Jogging, yani watu tofauti tofauti walikuwepo, lakini baadaye utatazama vile ambavyo nilipiga story na baadhi ya watu ambao wameshiriki marathon hii, wao walijisikiaje, lakini ushindi wao ulikuwaje kwa kilomita ambazo zilikuwa zimepangwa. Kama unavyoona hapa ndo tulikuwa tunaingia uwanjani sasa, na baada ya kutoka mtaani huku tukiongozwa na Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Kassim Majaliwa Kassim, huku bendera ya Swax Jogging nikiwa nayo sambamba. Lakini pekee kingine ni pamoja na ndugu yetu ambaye pia alikuwepo kutoka Iringa. Yeye alikuwa ni mtu ambaye mguu unamsumbua, lakini alikuwepo pia ameshiriki jogging ambayo imefanyika mkoani Mbeya. Yes. E bwana, Swax Jogging mimi niko nao hapa, niko nao sambamba wanangu ambao wameiwakilisha Sumbawanga kiujumla, ambao pia wameambatana na baadhi ya viongozi kutoka pale mjini Sumbawanga walikuwepo, akiwemo mbunge wa viti maalum Sumbawanga mjini, namzungumzia Bupe Mwakang'ata, aliongozana na vijana, lakini pia alikuwepo chief ambaye pia alikuwepo pale. Lakini nataka utazame kidogo kile ambacho kimetokea uwanjani. Kwanza walipewa medali kutoka kwa spika wa bunge Dr. Tulia. Tazama kidogo hapa.
Gari hiyo. Sogea hapo.
Ndo kama hivyo unavyoona, baadhi ya wabunge walipewa medali za ushindi wa kilomita 5, wengine 10, kwa sababu tulikuwa tofauti tofauti, wengine wamekimbia 5, wengine wamekimbia 10. Sasa sisi kama Ushuani tukaona sisi kwa mbio zetu inatakiwa kilomita 50 angalau. Hebu sikiliza kidogo kilichoendelea pale kwenye medali. Asante.
Mheshimiwa Jessica. Mheshimiwa Stella Feyo. Mheshimiwa Kiswaga. Injinia Ulenge. Mheshimiwa Bupe Mwakang'ata.
Na baada ya kupata medali kwa viongozi ambao walishiriki katika marathon hiyo, tulipata nafasi ya kupiga stori na watu tofauti tofauti ambao walihudhuria marathon hiyo, akiwemo mbunge wa viti maalum wa Sumbawanga Bupe Mwakang'ata na wengine kibao. Tazama kidogo.
Mtazamaji wa Ushuani Media, kama nilivyowaambieni kwamba tuna watu wengi sana kutoka Sumbawanga, tuna viongozi lakini tuna washiriki ambao pia walikuwa wanakimbia riadha. Sasa nimebahatika pia kukutana na mama yetu ambaye ni mbunge wa viti maalum, namzungumzia Bupe Mwakang'ata, ambaye pia tumeshuhudia pale wakati anapokea medali kutoka kwa spika wa bunge ndugu yetu Mama Tulia Ackson ambaye amemvisha mama yetu hapa. Hongera sana.
Asante sana.
Nimeona furaha ni kubwa sana ndani ya viwanja vya Sokoine kutoka Sumbawanga, mko hapa na mko wengi sana, lakini umebahatika pia kupata medali.
Nikuombe Mwingereza, tuendelee, tusogee pale ambapo Mheshimiwa Spika anamvalisha Mheshimiwa mbunge medali.
Unaambia nini viongozi ambao ni wagumu kidogo kushiriki kwenye marathon ambazo zinaandaliwa na mama yetu?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa tukio hili lililotokea hapa.
Kuna wengine wamekatia njiani.
Tunampongeza sana Mheshimiwa Tulia Ackson.
Ashaboko amegeuzia getini.
Amekuwa ni mama ambaye anajitoa sana kwenye mambo ya kijamii.
Fikiri kuigiza hapa Shaboko. Hizi ni marathon sio mchezo.
Ametualika sisi wabunge wenzie, tumekuja kumsapoti hapa kwa sababu anafanya tukio ambalo linakwenda kusaidia mambo ya kijamii, mambo mazito ya afya, mambo ya kusaidia wananchi.
Hiyo medali ya Shaboko hiyo Shaboko, sio kweli. Inaitwa Mbeya Tulia Marathon 2024.
Kwa hiyo na sisi kama wabunge tumekuja kumsapoti mwenzetu, lakini pia sisi wenyewe tumefaidi kwa sababu tumefanya mazoezi, tumekimbia kilomita 5 kama mnavyoniona hapa.
Tunaboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu. Mwingereza popote ulipo,
Mimi nimepata medali,
Mwingereza popote ulipo, tafadhali.
Okay, nimekupata.
nimezawadia zawadi kwa sababu nimeweza kukimbia na sijashindwa.
Najaribu kujongea mwaliko waheshimiwa kwenye jukwaa la
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa tukio hili la leo.
Kilomita 5 hivi umewahi kukimbia mbali na marathon hata nyumbani, hata kilomita angalau 2 kwa ajili ya afya yako?
utoaji wa medali. Lakini hapo hapo tayari mkimbiaji wa kilomita 42 kwa upande wa wanawake ameshapita ujenzi, yupo karibu kabisa kuja kuingia kwenye huu uwanja wa Sokoine.
Mimi ni mchezaji kwa sababu hata pale bungeni tuna timu zetu za kibunge, huwa tunakimbia kilomita 5 mpaka 10, lakini tunacheza michezo aina mbalimbali ikiwemo basket, netball na football kwa wanaume. Hata sisi wabunge tunacheza.
Msanasoro
Kwa hiyo tunawasihi na waasa wananchi wote wa Tanzania wote wafanye mazoezi. Mazoezi ni afya, lakini michezo pia ni ajira kwa vijana, lakini michezo ni upendo. Kama hivi tumekuja Mbeya, tumepata upendo mkubwa sana kwa wananchi wa Mbeya.
Asante sana, mimi naomba nikuache kwa kumalizia. Msimu wa kiangazi unaingia ambao ni msimu wa burudani kwa Watanzania wote.
Mheshimiwa Festo akasema waheshimiwa wabunge wote
Tutegemee nini sisi sasa wananchi wa Sumbawanga kutoka kwa mbunge viti
wanaambatana na
wanaambatana na
maalum?
mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika. Yaani hapo umesikia Mwingereza?
Mtegemee mambo mazuri, mambo mazuri yatakayofurahisha wananchi wa Sumbawanga, na wenyewe watafanya.
Ndio. Wabunge wote wanaambatana na bosi. Na bosi. Wabunge wote wanaambatana na bosi.
Tutafanya Bupe Marathon ambayo itafanyika Sumbawanga mjini,
Inapendeza kweli kweli. Ndio.
Inaitwa Mbeya Tulia Marathon 2024.
lakini nitawaalika na wananchi wote wa mkoa wa Rukwa waweze kushiriki katika ile zoezi la Bupe Marathon.
Tunaboresha miundombinu katika sekta afya pamoja na elimu. Huu ukiwa ni msimu wa 7.
Asante sana, mimi nikutakie bana maandalizi mema, lakini pia endelea kupiga picha na viongozi wengine.
Mr. Nasoro Toyota.
Bana mtazamaji, kama unavyoona huyu ni mbunge wa viti maalum katika mkoa wetu wa Rukwa ambaye ni mbunge wa viti maalum pale mjini Sumbawanga.
Toyota bana wamepiga makofi kidogo sana
Na Babu Tale, niongee naye kidogo angalau wa Tanzania kusikia.
Sasa ndio wanarudi. Wote tuwashangilie wanapokuwa wanaingia, tuwape moyo.
Hongera sana. Nimekuona pia wakati tunafanya marathon katika barabara kilomita 5 kama sikosei.
Ni mashindano pendwa kabisa. Mashindano ya Tulia mara. Mwanamke wa pili anaingia uwanjani, si mwingine
Umeionaje kilomita 5 kwa upande wako? Wewe ni kijana, najua bado damu inachemka.
Kwangu ni kawaida. Sasa hivi nafanya mazoezi, kwa hiyo kilomita 5 ni kitu kidogo.
Angel John wa Tanzania, huyo hapo.
Nilitegemea utatoa jasho lingi sana.
Angel John wa Tanzania anagonga 1 2 3, anakwenda anaongeza kasi, anaongeza.
Hivi ukiwa nyumbani kwenye free time huwa unafanyaga mazoezi angalau hata mara moja?
Piga makofi kwa Angel John wa Tanzania.
Nafanya mazoezi mara zote, sio mara moja, mara zote nafanya mazoezi.
Unaambia nini Watanzania ambao wana sita sita kufika maeneo kama haya hapa, hasa ambayo yanaandaliwa na viongozi?
Haya, MC Nasoro, ile bado naiweza hiyo.
Mazoezi yanasaidia afya, kwa hiyo tunakimbiza maradhi yasiyoambukiza.
Mwanamke anaongeza kazi, ba unaweza hiyo?
Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya mazoezi.
Hiyo naiweza vizuri
Asante sana Babu Tale.
Tutaangalia baadaye. Okay. Angel John wa Tanzania anagonga 1 2 3, anasogea kwenda kumaliza kilomita 40.
Bwana, asante sana. Huyu ni Babu Tale, bado tunazidi kuzubaa maeneo haya, angalau tupate interview chache. Asante. Na kilomita kadhaa zimekimbiwa na hawa ndugu zangu ndio ambao nimetoka nao sehemu moja. Hawa wametoka Sumbawanga, lakini nimeambatana nao kuhakikisha pia wana Sumbawanga wanajua kila ambacho kinaendelea ndani ya viwanja vya Sokoine mkoani Mbeya.
kutengeneza ile mauzo Thomas
Bwana, hongereni sana kwa kumaliza zile kilomita kadhaa ambazo umekimbia. Kwanza zilikuwa ni kilomita ngapi?
producer ambao wamefanya vizuri
Ni kilomita 10 kiongozi.
Kilomita 10 sio mchezo. Umeonaje mzigo wa kilomita 10 kwako wewe mzoefu wa marathoni tofauti tofauti ambazo zinafanyika nchini?
moja kati ya yao huwezi kuwakwepa.
Zile nafikiri kilomita zilizokimbia sijawahi kimbia kilomita 10, lakini leo ikabidi nikimbie kilomita 10 kufuatana na mipango ambayo tumeikuta hapa.
Sehemu ukienda mkono wake unaishi mpaka leo. Saluti kubwa sana kwako bro, kazi kubwa sana umefanya kwenye muziki wa Tanzania, na ndio maana nakwambia kupitia kiwanda cha Wasafi Media tuko hapa na list ya wasanii ndefu sana ambao
Kilomita 10 wewe ni nyingi kwako au ni chache kutokana na ulivyowahi kuhudhuria?
Ni chache tu kwa sababu ni sana jogging kwangu.
tupo na Lavalava,
Wewe kilomita kubwa ambayo uliwahi kukimbia kubwa kabisa ilikuwa ni kilomita ngapi ambayo uliona kabisa ni kubwa kwako?
Kubwa kwangu kila miaka nakimbia ni kilomita 42.
Ananita bana, hiyo kitu sijaona leo.
Ndio nitegemea nitakimbia hapa, lakini kufuatana na taratibu za Hapa nikazifuata, ndio maana nimekimbia kilomita 10.
Kwa hiyo umeona ni mchezo mdogo sana kwako.
Kwangu kama mdhulumu hivi, kama zoezi tu yani hapa. Ratiba ushindi kwa kweli tumekimbia vizuri na tumeperform vizuri sana kufuatana na taratibu tulizozikuta.
Kwangu mimi nakimbia kilomita 21. Sasa tumekuja hapa hizo kilomita 21 ilikuwa imejaa, wakatupanga kwenye 10.
Ile itakiwa ukimbie kilomita 21.
21 nakimbia mimi. Kwa hiyo inafaa tu kama zoezi. Nashukuru Mungu tumeperform vizuri na nimeshinda vizuri.
Unawaambia nini wana Sumbawanga ambao wapo nyumbani sasa hivi wanategemea nyumbani urudi ukiwa salama?
Asee nyumbani nashukuru kwanza viongozi wetu kwa kutusindikiza vizuri. Naamini watatupokea vizuri. Watoto wenu mliotutuma huku tumekuwakilisha mkoa wa Rukwa tumefanya vizuri. Nadhani muwe pamoja na sisi tutapata mafanikio mazuri, na vijana wenzangu wanaonisikiliza kutoka Sumbawanga, hii ni fursa. Sisi tumekuja huku kama watano hivi, ila nadhani wote tumeshinda vizuri. Tuko watano lakini tumeshinda vizuri. Top 10 tumefaulu wote vizuri na medali tunazo kama mnavyoona hivi.
Wote Bana, hongereni sana bana.
tumeshinda vizuri.
Bana, medali ndo hizi hapa ambazo zimeandikwa Mbeya Trust Marathon 10, kilomita 10 imeandikwa hapa. Kwa hiyo jamaa zetu wa kutoka Sumbawanga wameshatoboa zote kilomita 10 na wao wanasema zilikuwa ni ndogo sana kwao. Kwa hiyo mimi nadhani jamani niwatakie mapumziko mema. Bana, hongereni sana.
Asante.
Wewe umekimbia?
Ndio.
Kilomita ngapi?
5.
Kilomita Kilomita 5 na umeperform vizuri.
5. Kabisa kabisa.
Hongera sana. Kuna akina dada ambao wakitangaziwa matangazo kama haya huwa wanapuzia sana. Unawaambia nini?
Na shauri wao wanajitoa kwa sababu afya mwili inatokea mazoezi. Kwa hiyo mazoezi inajenga afya inakuwa bora.
Inakuwa bora. Wewe unaitwa nani na unatokea wapi?
Mary Mbeya.
Unatokea, wewe ni mwenyeji wa hapa Mbeya. Hii ni mara yako ya ngapi kuhakikisha unashiriki haya mashindano ya marathon?
Mara mbili.
Mara mbili. Lakini ukiwa nyumbani pia unapata free time ya kufanya mazoezi mbali na haya makongamano.
Mara kwa mara ofisini mara nyingi tunafanyaga mazoezi.
Aisee, hongera sana. Basi nikutakie mapumziko mema.
Asante.
Asante sana. Mbali na kwamba mmevaa jezi za mazoezi lakini mmependeza.
Asante.
Asante sana. Sasa mmekimbia kilomita ngapi nyinyi?
5.
5. Mmetoboa vizuri Wewe ni mama na unaweza kama mama dada yangu huko nyuma.
sana.
Huwa wakina mama hivi vitu hata mtoto anapoenda kushiriki huwa wanamkatalia. Hebu neno moja akina mama ambao wanawabania watoto wao nyumbani.
Aisee, kwanza nawasikitikia sana kwa sababu mtoto anaofanya mazoezi hakika hata future yake inakuwa vizuri.
E bana, mchezo uliishia hapo. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ushuani Media kupitia ukurasa wetu wa YouTube tunafahamika kama Ushuani Media, lakini pia kutufollow kupitia Instagram tunafahamika kama Ushuani Media, lakini pia kutulike pia page yetu ya Facebook tunafahamika kama Ushuani Media, TikTok hivyo Ushuani Media. Mchezo uliisha hapa na wasanii kama unavyoona ndo wanatoka, wasanii wa mziki, wasanii wa Bongo Movie na wasanii wengine tofauti tofauti ambao walihudhuria katika marathon hiyo ambayo iliandaliwa na mama yetu Mama Tulia Ackson. Usiache kuhakikisha una like lakini pia na kushare video zetu. Mimi naitwa DJ Mwasa, bye bye.